Yo, what's up, what's good? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock zile info zote kali ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa hapa mjini. Bana, karibu sana, mimi nakukaribisha. Kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe au maandishi kama ni mekundu hapo, hebu bonyeza hapo ili tuweze kuondoa ile dhana ambayo inasema Watanzania ni wagumu sana kusubscribe. Bana, this time around nakuletea story fulani hivi ambayo inamhusisha mtu na mtu ambaye alikuwa ni bosi wake. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Diamond alimchukua Harmonize toka mwaka 2015 na akamfanya kama chawa wake kabisa, yani akamweka katika lebo yake ya WCB na amekuwa akisimamia mziki wake. Toka Harmonize ameingia katika lebo ya WCB mwaka 2015 ameweza kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo ni vikubwa. Kwa mfano ameweza kuachia ngoma kali ikiwemo Bado, ikiwemo Kwangwaru Ndio That na ngoma tofauti tofauti. Ameweza kufanya makolabo kibao, lakini ilivyofika mwaka 2019 Harmonize ameona amekuwa na ni vizuri kuondoka pale nyumbani kwenda kujitegemea katika geto lake. Yani inamaanisha kwamba Harmonize ameona ni bora kuondoka katika lebo ya WCB Wasafi na kuelekea Konde Music Worldwide ambayo ni lebo yake kabisa, inasimamia mziki wake kwa sasa. Sasa kutokana kwamba Harmonize ameondoka pale baada ya kuondoka tu ameweza kuachia bonge la goma ambalo limeenda kwa jina la Uno. Uno imeweza kufanya poa kabisa, alianza ameachia audio na this time around ameachia video na video imeweza kufanya poa kabisa, video akiwa amesimamia mtu mzima Hanscana all the way from Wanene. Kutokana kwamba Harmonize ameweza kuachia video la Uno siku moja baada ya Harmonize kuachia video ya Uno ikiwa imeshika namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube, na aliyekuwa bosi wake kuona kwamba huyu kijana inabidi ashuke atoke number 1 on trending, ambaye anaenda kwa jina la Diamond Platnumz, mtu mzima au tunaweza kumuita Simba Chibudi Chibude, ameamua kuachia audio yake moja kali ambayo inaenda kwa jina la Babalao. Babalao ameweza kufanya poa kabisa. Kabla Diamond hajaachia ya Babalao, alianza kutizi kwanza na vile vipande vya video ambavyo vimekuwa vikimuonesha yeye akicheza na madancers wake. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Watanzania wengi ni kwamba ile audio licha kwamba imeachiwa siku moja kabla, lakini bado haijaweza kufua dafu mbele ya mtu mzima Harmonize all the way from Konde Music Worldwide. Audio hiyo mpaka sasa hivi inaingia mitamboni, ilikuwa na viewers karibia 700,000 na ushare, lakini kitu ambacho kimeifanya hiyo audio isiweze kushika ile number 1 on trending. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ni jinsi gani Harmonize ameweza kuonesha unyama kwamba aliyekuwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz ameshindwa kutoboa na kuingia number 1 on trending. Licha ya hivyo bado ametokea mnyama mwingine mkali siku ya Ijumaa, ameweza kutangaza kwamba anatoa tamko wa kwenda kwa jina la Ali Kiba. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Ali Kiba naye anataka aachie ngoma ambayo inaweza ikaingia katikati ya hizi ngoma mbili ambazo na iweze kuzichafua kabisa na kuziharibia ile trending ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo let us wait and see, tuone kama mtu mzima Diamond Platnumz na ngoma yake Babalao ataweza kutoboa na kuingia number 1 on trending, lakini mpaka sasa hivi dogo ameamua kukomaa kabisa na kumfanya aliyekuwa baba yake enzi hizo ambaye ni Diamond Platnumz asiweze kutoboa na kuingia number 1 on trending. Let us wait and see, tuone ni kitu gani kitaweza kutokea kabisa kati ya hawa watu wawili na huyu mtu mmoja watatu ambaye ametaka kujiingiza, ambaye si mwingine bali ni msanii Ali Kiba all the way from Kings Music, na amekuwa amesainiwa chini ya lebo ya Rockstar 4000. Vile vile tunafahamu kabisa kwamba siku ya Jumamosi tarehe 9 itakuwepo tamasha moja kubwa ambalo linaenda kwa jina la Wasafi Festival, na Diamond ameweza kujizatiti na kualika watu wakubwa wawili kutoka Nigeria ambaye ni Tiwa Savage pamoja na Wizkid. Kwa hiyo let us see, tuone reaction yao watu wote watatu itakuwaje hadi kuja kufikia tarehe 9, tuone je, ngoma ya Diamond itakuwa imeweza kutoboa na kuingia number 1 on trending. Je, Ali Kiba leo atakutana na waandishi wa habari na kuweza kuachia ngoma au atakuwa tu kwenye porojo? Je, Harmonize ataendelea kumkomalia bosi wake na kubaki number 1 on trending? Let us see and see, tutaona ni kitu gani kitaweza kuendelea. Mimi ninachohitaji ni comment hapo kwenye comment section. Boom shakara.